Isipokuwa shida tunayo sisi ya kuiruhusu ile damu, ili sasa bado kuna vitu tumevikumbatia, kuna vitu hatutaki kuviacha, na vile ambavyo hutaki kuviacha umemfungulia damu, wewe safisha hapa, safisha hapa, huko achana nako. Kwa hiyo vile vitu mahali vimekaa vitaendelea kukaa, na vikiendelea kukaa, neno haliwezi kuwa na uhai ndani ya mtu na haliwezi kufanya kazi ndani ya mtu. Na damu ya Yesu pia itasafisha sehemu ile ndogo na itashiba, kwa sababu ili ije ikae inahitaji full room, yani mahali ambapo palipokamilika. Kwa sababu hapajakamilika bado utaona rasharasha na utaiona damu ya Yesu ikifanya kazi ndani yako. Ndio maana unakuta kwamba kuna watu wako on and off, on and off, on and off, on and off. Ile on and off, on and off, kwa sababu kuna maeneo ambayo bado wana vitu wamehifadhi ni vya kwao, hawataki kuviachia. Lakini neema Mungu iweze kututosha, Bwana atatutendea. Amen. Kama utairuhusu damu ya Yesu basi atakutendea. Namba 8, damu imenipatanisha. Damu imenipatanisha na Mungu. Damu imenipatanisha na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na hata sasa tumekuwa marafiki. Imenipatanisha na sasa tumekuwa marafiki. Nimesema habari ya urafiki pale mwanzo. Tumekuwa marafiki. Mimi sio mtumwa tena, bali mimi ni rafiki yake wa karibu. Na kama mimi ni rafiki yake wa karibu, jamani, ninapokaa nikiongea na rafiki yake, mimi niwaulize swali. Rafiki yako, mpenzi wako wa karibu, mnapendana sana. Sasa nikisema mpenzi wako, wachana na mambo ya kusema boyfriend. Rafiki yako wa karibu, mkikutana tu, kitu cha kwanza cha kuonyesha kwamba huyu ni rafiki yako ni tabasamu, si ndio? Tabasamu. Mtaanza aje jamani, habari? Yaani mnazungumza huku mnacheka. Na sasa mbona kwa Yesu watu wanaenda hawacheki? Yaani hakuna tabasamu linalotoka ndani ya moyo. Unaenda kwenye maombi ukiwa umenuna. Sasa huyo ni rafiki yako kweli huyo? Bado kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yako mnazungumza. Tena mnazungumza, mbona mnazungumza vizuri? Mbona unatakiwa uzungumza naye vizuri? Kuna wakati mwingine hata uhitaji kufanya rafu, kucheza rafu. Wewe kaa chini, tulia tu. Semezana naye. Si ametuambia pale? Nasema nikumbushe, tusemezane. Hivi. Kaa naye. Mimi wakati mwingine nakaa naye nasema lakini jamani, Yesu hapa kweli. Yaani kama vile ninavyoongea na mtu ndio naongea naye. Kwa sababu najua ni rafiki yangu wa karibu na yuko na mimi. Sasa mimi naongea naye kama napigana naye, manake nini? Nitaongea na mtu ambaye sipigani na yeye. Namlazimisha kama vile sijui kama vile yeye ni kurutu asikii. Ndio maana unamwendea kwa kumlazimisha na kupiga makelele kwa sababu asikiaji. Yesu sio kiziwi. Yesu sio kwamba haelewi. Kwanza hata kabla sijampelekea hicho ninachompelekea anakijua. Kwa hiyo unapoenda kwake kama rafiki, si ndio Musa alikaa naye, lakini akamwambia kwamba Bwana, wewe umesema mimi nimepata neema kwako, nimepata kibali kwako. Sasa mbona haya yanatupata jamani? Sasa basi sisi hatuondoke hapa. Tunakaa. Tunakaa mpaka unithibitishie kwamba nina kibali na wewe. Maana mambo yanayonipata haya sio ya kawaida. Mungu akasema, msiende, haiwezekani. Akafanya. Mnazungumza. Sasa huyo ni Musa, nasema alikuwa kwenye kiwango chake. Lakini kiwango cha Musa ndio kiwango cha kanisa. Sisi kanisa ndio tumechukua nafasi za wale wote. Kiwango cha Ibrahimu ni cha kanisa. Kiwango cha Musa ni cha kanisa. Kiwango cha Yeremia ni cha kanisa. Mtumishi yoyote ambaye alipita katika Agano la Kale ni kiwango chako. Ni kiwango chako. Sasa kiwango cha Elia ni cha kwangu. Kiwango cha Joshua ni cha kwangu na cha wewe. Sasa nikitambua hilo nitajua namna gani ya kukaa na Yesu. Kwa hiyo Yesu aliwaambia wale wanafunzi wake kwenye ile Yohana 15:15 ya kwamba mimi siwaiti tena nyinyi watumwa, kwamba ule muda aliokaa na wao wakasemezana tangu wanamuogopa, tangu hawamuelewi, mpaka wakaanza kumfahamu, wakaanza kumuelewa, wakaanza kuzungumza. Ndio wanafunzi wakawa wanamuuliza, hivi Bwana, hebu tuambie Bwana, hivi itakuwaje? Tunakusikia ukisema hivi, lakini itakuwaje wakati huo? Si ni watu wanazungumza hapo? Ni watu walikuwa wanazungumza. Ndio naye anakaa anaanza kuwaeleza. Sasa utajuaje mambo yajayo kama huwezi kuzungumza naye? Wewe kila siku ukienda kwake ni ile tu kwamba una ratiba zako umeweka. Ondoa hizo ratiba. Yule usimwekee ratiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile sasa ni mume wako au ni baba, kila siku kazi yako ni kuandika, naandika, nataka hiki, nataka hiki. Hivi ndio ninavyotaka. Hapana. Ondoa hizo ratiba zako, kaa na yeye kama vile unavyoweza kukaa na mpenzi wako, yani rafiki yako wa karibu, maana ndiye rafiki yako wa karibu. Hatuna rafiki mwingine aliye wa karibu.
Yeye ndio nakaa naye karibu. Kwa nini yeye unamwandikia listi unaenda kuzungumza naye? Mbona unaenda kuongea na mtu mwingine ukienda kumkopa ile umwandikie listi? Unapoenda kuzungumza na rafiki yako akupe pesa humwandikie listi. Yesu unaenda kumwandikia listi, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Ondoa hiyo, hiyo ni ya watu ambao hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka unaweza kuendelea nayo, lakini mimi nakufundisha namna ya kukaa na yeye. Damu yake ikifanya kazi ndani yako, utakaa na yeye kwa namna ambayo mtabaki mkizungumza tena mahali kokote, saa yoyote, ukiwa katika hali yoyote. Ni sawa, utakuwa na muda wako maalum wa kuzungumza naye, lakini mahali popote, si amesema nimkumbushe. Kwa hiyo nikikumbuka mimi mahali popote, niko barabarani, mimi nitamkumbusha. Sitangojea nisema kwamba na saa 12 ndo naenda kwenye maombi na nikifa kabla saa 12, kwamba hicho labda ndio ningekuwa nimwambie alafu kisha nimfuke, alafu na mimi nikaacha kusema na nikafa. Hapana. Mahali popote, hata kama niko barabarani, niko wapi, nitaanza. Ni connect tu antena yangu, tunaanza kuzungumza. Unaanza kumweleza, unamweleza, unamweleza. Mnazungumza. Haleluya. Kwa sababu ya kuwa na ukaribu. Tabia hizi ambazo tuko nazo ni tabia ambazo tumejengewa, mimi nitasema ni za kidini. Ni tabia za kidini ambazo ni za jitihada za mwanadamu za kumtafuta Mungu kwa jitihada zake. Lakini wokovu haubebi jitihada ya mtu. Wokovu unanipa mimi kukaa kwenye ule wokovu ninavyostahili, ili Mungu aonekane kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akishaonekana kwangu, tumekuwa ni marafiki, na hiyo inakuwa ndio staili ya maisha yetu. Mungu alipokuwa anataka kuongea na Musa, walikuwa hawapigani, walikuwa hawana fujo, walikuwa hakuna chochote. Anamuita tu, njoo, nataka kusema na wewe. Ama akiwa yuko hemani anashangaa tu, wingu limekuja limeshafunika. Anaanza kuzungumza naye saa yoyote. Kwa hiyo hiyo ilimtengenezea Musa nini? Kukaa standby saa zote. Sasa wewe, sisi tunakaa, twarudi duniani, twasafiri, twarudi duniani, tunakaa, najua saa 12 ndio naingia tena kule. Hapana. Kaa standby saa yoyote, uhakikisha kwamba katika ulimwengu wako wa rohoni uko na unaweza kuongea naye. Kwa nini? Kwa sababu ni rafiki yako, na rafiki yako amekutengenezea uhuru wa kusogea mbele yake saa yoyote. Ndio maana unakuta kiurafiki mtu anakuambia uwe huru tu, uje tu, ndio hata usiogope. Nipigie, mimi naogopa, sio naona saa. Piga simu masaa yoyote, uwe huru. Huyo ni mtu wa karibu, huwezi kumwambia stranger hivi. Stranger utampa masaa. Sasa na sisi tusikae na baba yetu na Bwana Yesu kwa sura hiyo. Amen. Kwa hiyo mimi damu imenipatanisha naye, na sasa hivi mimi ni rafiki wa Yesu. Damu tumemaliza vile vitu 8. Sasa nataka tufike kwenye ukamilifu wa hivi vitu 8, ndio nataka tuvimalizie kwa sura hii. Jinsi damu inavyoweka huru, yani inavyoweka uhai na uhuru wa mtu, ni jinsi gani inavyofanya kazi. Hata haya ambayo tumesema yanafanyika katika hivi vitu 8 vikaonekana katika uhalisia, huwa inafanyaje kazi? Tutaangalia kwamba katika Agano la Kale, nitaanza Agano la Kale ndio niweze kuja kuingia kwenye Agano Jipya, yaani jinsi damu ya Yesu inafanya kazi. Tutachukua kielelezo kutoka kule. Katika Agano la Kale kulikuwa na jinsi ambavyo walikuwa wamepewa maagizo namna ya kuishi, kutendea kazi zile wanapofanya, wanapotoa aina za sadaka kulingana na wanavyotakiwa kufanya. Lakini katika kipengele cha ondoleo la dhambi ambayo ndio tumekiangalia, ambacho ndio tunataka kukiangalia sasa kwa sura hiyo ama kwa mtazamo huo, katika kipengele cha ondoleo la dhambi tunaona kwamba damu katika Agano la Kale ilikuwa na kazi mbili kuu ama kazi mbili muhimu. Ilikuwa na kazi mbili kuu ama kazi mbili muhimu. Ilikuwa na kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kuondoa dhambi, ambayo ndio ondoleo, ndio ambayo tumekuwa tukiangalia. Na kazi ya pili ni upatanisho, pia tumeangalia. Kwa sababu ondoleo la dhambi maana yake ni kuleta upatanishi kati yangu mimi na huyu ambaye nilikuwa nimemkosea. Kwa hiyo ilikuwa na ondoleo la dhambi, na kazi ya pili ilikuwa ni upatanisho. Andika Wakorinto wa pili sura ya 5 Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 18. Nitasoma tu mstari wa 18. Anasema lakini, wacha nianze 17. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo sasa tunaona hapa alitupa huduma ya upatanisho, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Tunaona kwamba katika Agano la Kale hivi vitu viwili ndio vilifanya Mungu akawapa yale maagizo. Sasa akaweka zile kanuni za wanyama, kila wanyama na kazi yao, namna gani ya kuweza kuwafanyia kazi, yaani mnyama gani atafanya nini, mnyama gani atafanya nini. Tukiangalia kwenye upande wa ondoleo la dhambi, tunaona kwamba Agano la Kale kulikuwa hakuna ondoleo la dhambi, bali kulikuwa kuna kufunikwa, kama nilivyosema. Kulikuwa hakuna ondoleo la dhambi, kulikuwa na kufunikwa. Kwamba kwenye Agano la Kale haya matukio mawili ambayo ndio muhimu sana, haya ambayo tumeona ondoleo la dhambi na mpatanisho, ni kwamba kulikuwa na sadaka ya dhambi ambayo ilikuwa inatolewa. Sadaka ya dhambi ambayo ikiwa ndio tukio hilo la kwanza. Sadaka ya dhambi ilikuwa inatolewa kila siku, ilikuwa inatolewa sadaka ya dhambi. Na tukio la pili ilikuwa ni upatanisho, yaani sadaka hiyo ikishatolewa wale watu wanakuwa wamepatanishwa na Mungu. Hiyo ndio ilikuwa Agano la Kale, kwamba matukio haya mawili yalikuwa ni muhimu na makuu sana. Yaani katika taifa la Israeli, uzima na uhai wa Israeli ulitokana na haya matukio mawili makuu. Kama ninavyosema na sisi kwamba sisi ondoleo la dhambi na upatanishi. Hakuna kanisa pasipo ondoleo la dhambi, kwa sababu damu ya Yesu si ndio inatuondolea dhambi, ndio inatupatanisha na Kristo, ndio maana tunaitwa wana wa Mungu, ndio maana sisi ni kanisa. Kwa hiyo hakuna kanisa, kwa sababu kanisa halijazaliwa kwa njia nyingine iwayo yoyote isipokuwa kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo na hawa katika Agano la Kale, haya yalikuwa ni matukio muhimu na makuu yaliyokuwa yakifanyika katika wakati wao ili kudhihirisha, ama matukio haya yalikuwa yanafanyika ili kudhihirisha uwepo. Matukio haya yalikuwa yanafanyika ili kudhihirisha uwepo wa Mungu ndani ya hekalu. Kudhihirisha uwepo wa Mungu ndani ya hekalu, ikiwakilisha ukombozi wake kwa taifa lake, ikiwakilisha ukombozi wake Mungu kwa taifa lake ama kwa watu wake. Haya matukio ndio yalikuwa uti wa mgongo wa uhai wa ile taifa, ambao uti wa mgongo huu tunaona, naita tu uti wa mgongo kwa sababu nataka kuonyesha umuhimu kwamba matukio haya mawili yalihusisha damu. Kwa maana yake ni kwamba hakukuwa na uhai wa taifa lile pasipo kuwa na damu. Lakini kwenye Agano Jipya pia tunaona hiyo ondoleo la dhambi na upatanisho, ambayo ndio tumesoma ile Wakorintho wa pili sura ya 5, ambayo pia katika Warumi sura ya 5 mstari ule wa 11 tunakutana tena na maneno yanayozungumza haya. Katika Agano Jipya tunakutana na matukio mawili makuu ya ondoleo la dhambi na upatanisho. Hakuna kanisa pasipo ondoleo la dhambi, hakuna kanisa pasipo kupatanishwa na Kristo. Sasa ndio pale nikasema tunakaa tukishapatanishwa naye tunaishi tukiwa na ukaribu, na ule ukaribu ndio ambao unaoonyesha ama kudhihirisha uhai wake ndani ya kanisa. Warumi ile 5 mstari wa 11 anasema, Warumi 5:11 anasema, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Kwamba furaha ya kanisa ama furaha ya kanisa katika wokovu Ni upatanisho. Kwa nini furaha hiyo? Furaha ya kanisa katika wokovu ni upatanisho. Kwa nini furaha hiyo? Kwa sababu tumevushwa kutoka kwenye umauti, tumeingizwa katika uzima wa milele. Hiyo ndiyo furaha ya kanisa inatakiwa kuwa nayo. Uhai tunaona wa taifa lile la Israeli ulikuwa unatokana na ondoleo la dhambi na upatanisho kwa njia ya kutoa sadaka kila siku. Task walikuwa nayo. Sisi sadaka imetolewa mara moja tu, tumesema hakuna toleo la pili linalokuja la tatu. Lakini wale walikuwa na kila siku lazima kazi hiyo ifanyike. Na uhai wa taifa la Israeli mbele za Mungu ni zile sadaka zilikuwa zinatolewa kila itwapo leo za damu, ndio walikuwa wanakuwa hai. Sasa na wao nafikiri walikuwa wanakaa kama kanisa la leo. Wanafika mahali wanaona, je, tumechoka na sisi tukabebe miungu tuabudu ambaye haitatukost. Kwa hiyo unakuta huku wanakuwa wafu, wanabeba uhai wa kule kwa shetani. Ni mimi nasema haya kwamba yamkini na wao walikuwa kama sisi, kuona kwamba jamani hii too much. Wacha nikae hivi, nikae hivi, nikae hivi, na nikapoteza uhai wa wokovu wangu, kwa sababu uhai wangu mimi unatokana na damu ya Yesu. Kwamba ninapoenda sasa kujichafua nikisema ngoja tu nikae hivi, damu ya Yesu inakuwa haina kazi tena kwangu, mpaka itakiwe tena kunisafisha, kwamba inapoteza nguvu yake. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa jinsi ambavyo damu hii ilivyowaweka watu huru, tunaona uhuru wa kanisa, upatanisho na uhuru wa kanisa, na tunaona upatanisho na uhuru wa taifa la Israeli. Sawa? Kwamba wote hapa ni damu ya Yesu. Huku kuna sadaka ya dhambi na upatanisho, huku kuna ondoleo la dhambi kwa damu ya Yesu na upatanisho ambayo tumepatanishwa, ambapo sasa twajifurahisha ndani ya hiyo sasa upatanisho huu ambayo tulipatanishwa, kwa sababu hakuna mtu anayefuga ng'ombe ama mbuzi kupeleka sadaka ya nini, isipokuwa yuko ambaye Bwana alijitoa na ikawa imeenda. Mimi natakiwa kutunza sasa ile damu yake ibakie kuwa hai ndani yangu, kwa sababu hakuna damu nyingine itakayokuwa inamwagika. Kwa hiyo ile ile iliyomwagika ndio hiyo ambapo nimeanza kufundisha somo hili leo kwa kusema uhai wa damu hiyo unatakiwa ukae ndani yangu. Kwa hiyo ndio mimi niweze kuwa hai. Kinyume na hapo mimi ni mfu, kama jinsi ambavyo taifa la Israeli ni mfu ama walikuwa mfu nje ya sadaka ya dhambi, na ilikuwa kila itwapo leo lazima sadaka hiyo ilikuwa iweze kutolewa. Kwa hiyo sadaka hii ya dhambi ilitolewa kila siku katika ile taifa la Israeli, na ilitolewa juu ya madhabahu ya shaba. Tuna maandiko mengine sitasoma, lakini ilikuwa inatolewa juu ya madhabahu ambayo ilikuwa ni ya shaba kwa kutumia damu ya wanyama. Sadaka hii ya dhambi ilianza na sadaka ya dhambi ya kuhani, kwamba kuhani mwenyewe anayesimamia kutoa sadaka hiyo ilikuwa lazima yeye naye anakuwa na sadaka ya dhambi ya kwake. Hawezi kusimama mahali pa kumtakasa mtu, pa kuondolea mtu dhambi wakati na yeye ni mwanadamu. Kwa hiyo ndio kitu kilikuwa kinafanyika, kwamba yeye sasa kuhani ilikuwa na yeye anafanyika, anakuwa na sadaka. Kulikuwa na sadaka ya aina yake, nitaitaja. Alikuwa na sadaka ya aina yake kwanza, anasafishwa yeye kwanza, anaondolewa yeye dhambi, anatakaswa yeye kwanza, anakuwa safi, ndio anaweza akasimama badala ya taifa ili kuweza kuanza kufanya hiyo kazi. So unaweza ukaona hiyo kazi kila siku. Kila siku sadaka zilikuwa zinatolewa za dhambi za wale watu, na kila siku kuhani lazima afanye nini? Aweze kujitakasa. Wacha kuna ile ya kuingia mara moja kwa mwaka, lakini kuna sadaka ambazo kila siku zilikuwa zinatolewa, ambapo ilikuwa kazi ni kubwa. Hawa watu walikuwa busy, ilikuwa ni kazi ambao walikuwa busy. Hayo ndio yalikuwa maisha ya kwao, kama jinsi tunavyoona kwamba maisha kwetu ni kuhubiri Injili na kadhalika, ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo tunaona sadaka hiyo ilikuwa inatolewa kila itwapo leo. Na huku kwetu katika Agano Jipya tunaona ondoleo la dhambi ni kwamba tumeingia agano kwa damu ya Yesu. Sisi tumeingia ndani ya agano kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo yeye ndiyo kuhani ambaye alisafishwa kwanza, akatoa damu yake. Nitaielezea pale msalabani ilivyofanya kazi, lakini yeye ndiyo alitoa damu yake ili ikasafishwa, kwa sababu kuna kazi ilifanyika kwake kwanza. Amen. Kwa hiyo tumeingia agano sisi kwa damu ya Yesu, na imetuingiza kwenye agano jipya la kuondolewa dhambi baada ya anguko la kwanza. Kwa hiyo sisi ndio tumekuja kufuta Kila kitu, hata na ile ilikuwa inafanyika kama kivuli ya taifa la Israeli. Utaandika Waebrania 10:26. Sitaisoma, lakini inasema kwamba hakuna dhabihu nyingine kwa ajili ya ondoleo zaidi ya damu ya Yesu. Amen. Kwa hiyo tunaona ukija sasa pia katika Agano la Kale jinsi ambavyo ilikuwa inafanya kazi kwenye upatanisho. Hapa tulikuwa tunaangalia ondoleo la dhambi, maana tumesema kulikuwa na matukio mawili makuu: ondoleo la dhambi na upatanisho. Hawa ilikuwa sadaka ya dhambi na upatanisho. Tumeangalia kuhusu ondoleo la dhambi kwetu kwamba tumeingizwa kwenye agano jipya, agano la damu, agano hilo jipya kwa damu ya Yesu, na hao ilikuwa ni agano la damu ya wanyama. Tunakuja kwenye kazi ya pili ambayo ni upatanisho. Upatanisho huu ulikuwa unafanywa, kuhani alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu na kunyunyiza sasa ile damu ya mnyama kwenye mfuniko ama juu ya mfuniko wa sanduku la upatanishi, ikiwa ni kazi anafanya ya kulipia ile dhambi. Sisi tunasema kwamba katika agano letu jipya Yesu alitulipia deni. Kwa hiyo sisi hatuna deni ya kulipa tena. Kwa hiyo hatuna damu ya kupeleka kwenye kiti cha upatanisho. Hatuna ile damu tena ya kupeleka, kwa sababu ilimwagika mara moja tu na akatupatanisha na yeye, akalipa deni lote, kila kitu kikawa kimefutwa, akafunga ule mjadala. Lakini kwa hawa ilikuwa kila wanapochinja huyo mnyama lazima damu ipelekwe pale, iende ikapakwe juu ya kile kifuniko. Ikipakwa juu ya kile kifuniko ndio ilikuwa inafunika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa inafunika nini? Ile dhambi. Lakini kwetu sisi tumeingia agano na hatuko tena kwenye kile kifuniko. Tumepatanishwa. Yesu ametumika kama daraja kutupatanisha na Mungu Baba yetu. Kwa hiyo sisi tumeshapatanishwa already. Kuhani alikuwa anapeleka ile damu, akishapaka pale ndio anampatanisha yule mtu. Lakini sisi already imefanyika pale Calvary. Kwa hiyo ukiangalia unaona hayo huku imefanyika na kule imefanyika. Lakini ni jinsi gani ambavyo kwenye Agano Jipya haya mambo yalifanyika na ni jinsi gani kwenye Agano la Kale haya mambo yalifanyika. Hivyo tunavyosema kwamba ni damu ya mnyama. Lakini je, ilikuwaje? Ilifanyikaje? Mnyama huyu alikuwa gani na alichinjwa kwa jinsi gani? Na hiyo damu ilikuwa imebeba kanuni gani hata iweze kufaa kwa ajili ya kuleta huo upatanisho inapokwenda kumwagwa pale ama kupakwa pale? Kwa hiyo jinsi ambavyo ilivyofanyika katika Agano la Kale, tunaona kwamba kipindi cha taifa, cha Agano la Kale, taifa la Israeli liliongozwa ama lilikuwa linaendeshwa na Mungu, linaongozwa na Mungu mwenyewe. Na katika kuongozwa na yeye kipindi hicho sasa kulikuwa na kiti cha rehema. Na kwenye kile kiti cha rehema kulikuwa na sanduku la agano. Kwenye sanduku la agano kule ndani kulikuwa na mana na ile fimbo ya Haruni, mana ile ambayo walipewa na Israeli, na sanduku na fimbo ya Haruni ile ambayo ilichipuka, ndio ilikuwa inakanda na zile sanduku. Na hilo sanduku ndio lile ambalo wakati Musa akiambiwa katika kitabu kile cha Kutoka kwamba amjengee Mungu nyumba, hekalu lake, kwamba alafu kule patakatifu patakatifu pawe vipi, atengeneze makerubi wawili ambaye tulijifunza nafikiri darasani, hata kanisani tushajifunza. Mungu aliweka hiyo hekima kwa yule Bezaleli, Azaeli Bezaleli, akaweka hekima ndani yake namna gani ya kutengeneza kwa mfano wa mbinguni, kwa sababu mbinguni wako makerubi walio na uhai. Na sasa Mungu anataka kukaa na watu wake, kwa sababu sisi tunaona alikuwa anakaa na kina Adamu, lakini sasa hawezi kukaa na hawa watu kwa sababu dhambi, ile dhambi ya asili, kwa sababu haijaondolewa bado. Na yeye sasa alikuwa anafanya kukaa na wao kwa kuifunika ile dhambi mpaka atakapokuja Yesu aje akaiondoa. Kwa hiyo sasa ili aweze kukaa nao ilibidi atengenezewe mahali ambapo patakuwa ndio nyumbani kwake, makao yake. Kama hivi sasa sisi tunaambiwa makao yake ni ndani yetu. Kwa hiyo moyo wangu unatakiwa ukae msafi kwa sababu ndio makao yake. Sasa yeye kule alikaa, na alipokaa alitengenezewa sasa. Kwa hiyo ule ufahamu, ina maana kwamba Musa alionyeshwa Jinsi ambavyo makerubi wanavyokaa yani sideways huku na huku wakifunika na mbawa zao, sio sanduku la agano sasa, Mungu mwenyewe. Lakini sasa kwa duniani ndio likawa sanduku la agano, sanduku la agano kati ya mwanadamu na Mungu, ambapo katika agano jipya sanduku letu la agano ni Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndo ametuingiza kwenye agano. Tumeingia kwenye ile agano la upatanishi na Baba yetu, yeye akiwa kama sanduku. Kwa maana yake ni kwamba yeye sasa anakaa ndani yetu. Sanduku la agano lilikaa na taifa la Israeli.